Asifiwe. Ya nizungumze jambo moja hapa ya kwamba wanadamu tubadilike, tubadilike kwa sababu naamini ya kwamba tunaenda kushika mwaka mwingine ambao bila shaka mwaka huo hudhihirisha matokeo ya Krismasi iliyopita ambayo bila shaka watu wasema kwamba wanasherehekea. Lakini katika moja ya vitu ambavyo hata Mungu umia na usikitishwa navyo ni kwamba katika upande wa sikukuu ni wakati ambapo matukio mengi hutokea. Naamini Krismasi kwa hapa mimi nilipo, kipande kikubwa cha watu wengi wamefariki, wengine wamejeruhiwa, wameumizana, wengine wamefanya uhalifu wa kila namna. Sasa mimi nikwambie tu ya kuwa mwanadamu, ni vyema sana unapokuwa ukiishi duniani mahali hapa, jaribu sana kutafuta namna yote ya kimungu iweze kuwa juu ya maisha yako, kwa sababu kama Krismasi ni siku ya kuzaliwa mkombozi, sidhani kana kwamba ni siku ambayo anaweza kanazaliwa Yesu alafu ukawa unafanya uovu kiwango hiki. Ilitakiwa wakati anazaliwa Yesu tukuone katika mapenzi ambayo yanampendeza, tukuone katika kanuni zote ambazo Mungu ameziweka na kutaka aweze kuonekana juu ya maisha yako na kuendelea kuongoza katika mambo na maisha ambayo yeye anahitaji Mungu aweze kuyaishi. Sasa tunauendea mwaka mpya. Hii ni clip ya mwaka mpya ya kwamba 2024, tamani sana Mungu awe juu ya maisha yako, lakini si hivyo tu, ni vyema uweze kutembea katika njia za kimungu, kwa sababu nje napo jua kwamba mauti, kifo kinakungoja usipoishi maisha namna hiyo. Sasa nimependa kuzungumza nikiwa na maana kwamba Krismasi nimeiona, yani taarifa za hapa napoishi zimekuwa ni nyingi. Kuna watu wamefariki, kuna watu wamepigana, wameumizana, yani kuna watu wamefanya mambo ya ajabu. Sasa ni vyema mwaka mpya jaribu sana kufikiria mtazamo mwingine wa kumrudia Yesu. Ikiwa hujamwamini, hujaokoka, jaribu sana kumrudia Yesu aweze kuwa mkontrol katika maisha, aweze kuwa ni msaada, aweze kuwa kiongozi, aweze kuwa faraja katika maisha yako, aweze kuwa msaada na nguvu katika maisha yako. Lakini usitumainie vitu vingine na kuweza kuishi maisha ambayo yatakufanya uweze kufanya uhalifu aina yoyote ile. Kwa hiyo nakusihi kwamba mwaka mpya hii natamani sana uishi maisha, natamani sana ujaribu kutafuta namna yote ya Mungu kwa juu ya maisha yako. Natamani sana jambo hilo, lakini ikiwa hautaweza kufanya hivyo, kaburi, mauti inakungoja, kwa sababu hakuna uovu aina yoyote ambao hauna kikomo. Hakuna mwanadamu yoyote aliyewahi kuishi kwenye upande wa uovu akaweza kubaki salama, hata kama alimaliza miaka mingi, lakini bado alikuja kupata majuto ya yeye kuishi kwake, na hata kabla ya duniani mateso na maumivu aliyapata akiwa duniani. Kwa hiyo ninakusihi sana, nakusihi sana, nakusihi sana kwamba mwaka huu tamani kuanza na Mungu. Mwaka huu tamani kumwabudu Mungu. Mwaka huu tamani kuishi sawa na Mungu anavyotaka. Mwaka huu mwambie Mungu nisaidie, hata kama hauna ama hujaokoka, tamani sana kwenda kumrudia Yesu kuliko kuendelea kuishi maisha ya uovu ambayo bila shaka yamekuwa na maumivu mengi juu ya maisha yako, yamekuwa na mateso mengi, kwa sababu duniani mahali hapa hamna kitu cha maana nje na kumwabudu Mungu. Hamna kitu chenye thamani nje na kumwabudu Mungu. Hamna kitu cha thamani nje na hapo ni kudhalilisha tu utu wako kwa jambo la zinaa, kwa jambo la kupigana, kwa jambo la matusi, ni kudhalilisha utu wako na namna jinsi ulivyo. Lakini kitendo ambacho kilitakiwa mwanadamu akamwabudu Mungu, aidha kwa mwaka na kumshukuru kwamba Bwana asante kwa kutulinda katika miaka yote ambayo umenilinda, na sasa hivi naingia mwaka mwingine, natamani nianze naye katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi nakusihi na kuaga kwa neno hilo ya kwamba mwaka mpya jaribu kumshukuru Mungu kwa kuvusha salama, lakini pia na kujaribu kumwambia kwamba aonekane juu ya maisha kwa njia yote, aidha wokozi, lakini pia utamani sana mwambie Mungu afanye namna yote ili uweze kuishi maisha haki na utembee katika njia zake. Lakini maisha ya uovu, maisha ya uovu, maisha ya uovu ni vyema uyaache mwaka huu, uanze na Mungu pamoja. Neno langu ni hilo, ninakusihi sana kwa hilo. Mtu yeyote ambaye utakayekuwa ukisikiliza ujumbe huu, neema ya Yesu iwe pamoja nawe. Nikutakie usikilizaji mwema na utekelezaji wa hii clip. Mungu wa baraka aliyeziumba mbingu na nchi na anayependa mwanadamu yote aishi kama anavyotaka awe pamoja nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Maranatha.